Leo nahitaji nionyeshe mkandarasi anayotengeneza au kamati ya siasa inataka ionyeshe mkandarasi anayotengeneza madawati. Hata kama ni Lalangulu, Mheshimiwa DC, tuko tayari leo kwenda Lalangulu. Tumechoshwa. Hata kama ni usiku twende Lalangulu tukamwone mkandarasi.
Ni mmoja wa wajumbe wa kamati ya siasa katika wilaya ya Uyui akilalamikia juu ya swala zima la utendaji wa kazi kwa mkandarasi katika kata hii ya Nsololo wilayani Uyui katika ziara ya kamati ya siasa CCM wilayani Uyui ikiongozwa na mwenyekiti wa chama hicho. Wakitoa maoni juu ya swala zima la ucheleweshwaji wa utekelezaji wa mradi huo, mtendaji na diwani wa kata walikuwa na haya ya kusema.
Kwa nini mradi na madawati hayajakamilika? Madawati haya yalikuwa tumeingia mkataba na fundi. Baada ya kuingia mkataba na fundi, wakati fundi anaendelea kuchonga madawati yetu yale 65 ambayo tulikuwa tumechonga, wakatuomba watu wakalemela tuwazime. Fundi akasema atatuchongea mengine ili kuharakisha. Na baada ya kuanza kuchonga ndio haya ameanza kukabidhi, lakini alikuwa na tenda nyingi kwa maana ya Nzega, kwa maana ya kata zingine Lulangulu na Kalemela na huku shule mpya hii ya Mabesha.
Miongoni mwa sababu mimi nafikiri ni usimamizi hafifu wa sisi wataalamu na viongozi. Lakini lingine, Mheshimiwa Mwenyekiti, niseme tena kwamba kama alivyosema mwenyekiti wa halmashauri kwamba dhamira ilikuwa ni kuwajengea uwezo vijana wetu, lakini wakati mwingine wao hawatumii hiyo kama fursa. Lakini kingine, kuna mlimbukano wa kazi maeneo sehemu moja, na hilo tumekuwa tunalipigia sana kelele. Mheshimiwa Mwenyekiti, Goweko Sololo ni sehemu ambapo zinapatikana furniture kwa wingi, na kama ulivyosema kwamba tunalisha Dar es Salaam, tunalisha Dodoma na maeneo mengi sana ambao wanakuja kutafuta furniture hapa. Sasa wakati mwingine sisi ambao tunapolisha furniture kuja kuonekana kabisa kwamba kwa kweli tunasuasua. Hakuna jibu la rahisi zaidi ya kusema ni uzembe tu.
Kwa upande wake, mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi CCM wilayani Uyui, Lubasha Makoba, ametoa agizo kwa viongozi kutowakumbatia wakandarasi kwani hiyo ni dalili ya rushwa.
Anasimama mtaalamu anamtetea kandarasi. Hayo ni mazingira ya rushwa. Yaani wewe umetoa kazi, mkafunga mkataba kabisa, yule mliyefunga mkataba na yeye anajua kwamba mkataba huu utakamilika tarehe fulani, halafu anakuchelewesha. Na wewe mtoa mkataba unatakiwa uwe na masharti magumu ambayo huyu lazima yatekeleze, alafu mnamtetea. Kama huna 10% kwenye huu mradi, tunasemaje sisi? Kwa hiyo nataka nikwambieni wataalamu, kama mmefunga mkataba na hamna maslahi yoyote, ni marufuku kumtetea mtu mliyempa kazi. Marufuku. Maana unatetea nini? Kwa sababu mradi huu umekuja kwa maelekezo kwamba ifikapo tarehe fulani, Mheshimiwa DC, huu umefanyaje? Umekamilika. Ziwepo sababu zingine ambazo kwa kweli ziko nje ya uwezo wetu.
Nikiripoti kutoka katika kata ya Nsololo wilayani Uyui, mimi ni Salma Abdul wa Uyui Media.